Mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya YouTube ya 5 Media, na kabisa tunaenda kuangazia yale ya kimichezo ambayo yanaendelea kwenye viunga mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na mkubwa kuliko ni kuhusiana na kikosi cha Yanga kilichokwisha kusafiri kuelekea kule nchini DRC Congo ambapo watamenyana na majanti wa upande wa Afrika Mashariki na Kati ambao wanajulikana kwa jina la TP Mazembe. TP Mazembe ni moja kati ya klabu kubwa zaidi barani Afrika. Hii ni kutokana na kuweza kufanya vizuri kwa vipindi tofauti katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kuelekea mchezo wao dhidi ya Dar es Salaam Young Africans utakaopigwa siku ya Jumamosi, klabu ya TP Mazembe wameweka nia madhubuti ya kuhakikisha mechi hiyo wanaweza kushinda na kujiweka katika nafasi nzuri ya kuwa vinara katika kundi lao, kundi A. Tayari Dar es Salaam Young Africans amekwisha kupoteza michezo miwili, mmoja ukiwa nyumbani na mwingine ukiwa ugenini, na tukisubiri huu watatu ugenini ataibuka na ushindi au itakuwaje, na hivyo itamfanya Dar es Salaam Young Africans endapo ataibuka na ushindi ataweza kupata pointi 3, na tutaangalia kundi atafaa kukaa sehemu gani, maana yake kwenye kundi kuna mtu naye ana pointi 3. Sasa kutokana na hayo ambayo Dar es Salaam Young Africans wameanza kuyapitia, inaelezwa kwamba klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans katika lineup yake ya kuita wachezaji jina la Jean Baleke liliweza kusahaulika. Lakini kabla tujaangazia, tuangalie safu nzima ya ushambuliaji ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa muda mrefu Dar es Salaam Young Africans kwa msimu huu wa mwaka 2024 2025 au 2023 kuelekea 2024 wamemkosa namba 9 asilia kama ilivyokuwa kwake mchezaji yule aliyeitwa Fiston Kalala Mayele aliyekuwa akiwezesha nafasi hiyo kuweza kupata magoli. Sasa inaelezwa ndani ya klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans kugombaniana namba kwa watu kadha wa kadha kumeleta sura tofauti. Prince Dube pamoja na Jean Baleke, bila kuweza kumsahau mchezaji mwingine anayekipiga katika nafasi hiyo Kennedy Musonda, wamekuwa katika vita vigumu vya kuwania nafasi kwa ajili ya kuweza kuchukua nafasi hiyo ili kuweza kuisaidia timu yao iweze kufanya vizuri, na jambo ambalo kila kipata nafasi wanashindwa kutimiza majukumu yao ya kuweza kuwapatia Dar es Salaam Young Africans ushindi. Inaelezwa chanzo kikubwa cha Jean Baleke kuweza kubaki ni kutokana na kiwango chake kuweza kushuka, tofauti na Prince Mpumelelo Dube ambaye